Yes, karibuni sana kwa jina la Yesu. Karibu sana kwenye Dark Side. Tunaendelesha kipindi chetu cha Dark Side. Waliokuwa wananifuatilia jana, sijui kama mnakumbuka mahali tuliwachia, lakini kabla sijaendelea, naitwa Edwina Papa ama Boss Prophet Kisima. Basi niko hapa kwenye channel ya Moyo TV Kenya. Jana tuliwachia hapo, tuliwachia jana tulimalizia Dark Side episode 2, na leo tunaanza Dark Side episode 3. Na tumai wale ambao mlikuwa mnanifuatilia mnafahamu hilo, na tulikuwa tumeachia hapo mahali ambapo masomo yangu iliishia. Basi karibuni sana tunapokuwa tunaendelea kujengana na kuelimishana na kufundishana kulingana na hii kulingana na Dark Side story ama story yangu iliyopita. So sitaki kupoteza muda, lakini nataka niwaalike nyinyi wote mnanitazama all over the world, my fellow Kenyans and all my subscribers, my followers, and those who support me in this ministry. I want to say thank you very much. Thank you so much and so much. But actually keep in touch and continue to support my work, continue to support my ministry, na hiyo itakuwa ni vizuri sana. Basi wacha tuendelee kwenye Dark Side episode 3. Nilikuwa nimefika sehemu ya mahali nilipoachia masomo yangu. Na nilisema kwamba mimi baada ya kuona kwamba ndugu yangu ameniwachia, ndugu yangu ameweka maisha yangu mikononi pa mfanyakazi wake, na mimi nikachoka, na nilipochoka nikarudi nyumbani na nikaambia mama, sioni kama nitaendelea na masomo. Ingawa mama aliniambia basi unaweza kurudi kama unaona kwa ndugu yako hautaweza, na kwa sababu hatujapata pesa ya kukuandikisha ile mtihani ya mock ama kujiandikisha kwenye ile interview ya mock na nini, kwa hivyo utaweza kurudia darasa la saba kusudi tutakapopata na ndiposa uendelee. Ila moyo wangu ulikuwa umechoka sana nikikumbuka mambo yote ambayo yalikuwa yamekwisha kufanyika na kuendelea. Nikiyakumbuka historia na matendo na vituko na sanaa ambazo zinaendelea kwenye jamii yangu, moyo wangu ulikuwa umeshachoka na sijui nisemaje, ila nilihisi moyo wangu kuwa mzito sana. Na haswa kabla kitu kingine ambacho kilifanya moyo wangu uwe mzito sana, niliingiwa na spirit fulani. Kuna spirit fulani ambaye nilipatana nayo, na naamini kwamba ilikuwa ni spirit kwa sababu nilipokuwa nikikaa nilizunguka kwenye ndizi yetu, nikazunguka, nikaenda kwenye shamba, nikaangalia kwa mababa wangu wengine, nikazunguka, nikaangalia, nikaona kuna watu wasomi, kuna watu wenye vyeo, ingawa kwamba watu hao wengi ni watu ambao walitoka kwenye Area hiyo ama kwenye jamii hiyo. Ni watu waliozaliwa pale lakini wakatoka, hawakuishi pale. Na nilipokuwa nikiangalia na nikaona ni matajiri, lakini utajiri wao hawezi ukasaidia mtu mwingine, ama utajiri wao ni wao kwa jina, ni wao tu. Kwa hivyo mimi kama mwanafamilia nilipokuwa nikiangalia, nikaona kwamba, nikawa nikifikiria kwa nini mbona hawa ni matajiri ila hata kwetu hawawezi wakaleta msaada, wala hata kwetu hawawezi wakatujumuisha, na hata katika mipango zao familia yetu, jamii yetu haiwezi ikajumilisha. Licha kwamba ni damu moja, mama maybe moja ama mama wawili ama watatu, baba mmoja, lakini nikatazama nikapata kwamba kwenye jamii yetu kulikuwa na migawanyiko mingi, ama kumekuwa na migawanyiko ya watoto, licha kwamba kwa mama na baba kulikuwa na umoja wakati babu alikuwepo, maana babu alikuwa ni mtu wa wake wengi, lakini alipokuwepo duniani alikuwa amewaunganisha pamoja. Lakini baada yake kuenda, migawanyiko iliingia kwenye jamii ama kwenye boma hiyo. Na kitu kilichofanya hasa moyo uchoke na masomo, nilipoangalia nikapata watu wengi wamesoma, watu wengi wamesoma na watu wamefanikiwa, lakini wanapofanikiwa wanatoka hawakai kwa hiyo area. Kwa hivyo area tunakaa tunaonekana maskini sana, ila kuna watu wengi wasomi na kuna watu wengi sana ambaye wameshatoka. Na area hiyo ilibaki tu, nilijaribu kuangalia nikaona kwamba area yote ni maskini, na moyo wangu ama akili zangu zikaniambia hapa hata usome wala hapa hata ufanye nini, hauwezi ukatoka na hauwezi. Na licha kwamba mawazo yangu ilikuwa kwamba nisome kusudi niokoe jamii yangu, kusudi nitoe jamii yangu katika umaskini, lakini imefikia mwisho kwamba wale watu waliosoma wakatoka, tukiwapigia simu, tukiwaita kusudi watuweze kutusimamia na kutusaidia, walitugoma ama walikataa. Na si kwamba walikataa wote, na nikawa najiuliza kwa nini. Na haswa kitu kingine kilifanya ni moyo uwe mzito sana, bila kudanganya, ni kwamba niliangalia nikaona kwamba kama jamii watu hawa ni wasomi, milango zingine za mama wengine ni wasomi, wameenda mbali sana na wametoka maisha yao, wengine ni ma-lecturers, wengine ni ma-DO, ma-principal, walimu, professors. Kwa sababu familia ya babu wengi wao wametoka ma-professors wengi sana, ma-lecturers. So nikaanza kuangalia na kuangalia nyumba ambaye ni ya mama yangu ama nyumba ambaye ni ya shosho ambaye amemzaa baba yangu. Nikawa naangalia, nikiangalia ule kupima pande zote, na kwa sababu ile spirit ilikuwa ni kama inaniongoza, nilijaribu kupima nikapata hii nyumba ambaye ni ya mama mwenye kuzaa baba, nikapata kwamba hiyo nyumba imekuwa na upungufu. Na kuanzia hapo nilianza kujiuliza, kwa nini hii iko na upungufu na hizi nyumba zingine zote zimesoma, zimetoa watu wakubwa, even though kwamba wametutenga, lakini kuna watu wamefanikiwa. Mbona yale mafanikio hawezi kuleta pamoja, tushikane mkono na tusaidiane? Na hapo ndipo moyo wangu ulipoanza kuona ya kwamba kuna upungufu fulani na kuna tatizo fulani. Na shetani naye hakulala, maana alipoona kwamba nimeanza hayo, basi naye alileta mbegu fulani ambaye siwezi kuizungumza kwa uwazi, ni kwa sababu ya security yangu, lakini ile mbegu alipopanda ndani yangu na nikaanza kuona kana kwamba kuna uchawi katikati ambao unaendelea. Kwa hivyo nikasema hata hapa nikisoma na mimi hakuna mahali naweza enda, maana kuna hata mandugu zangu wakubwa ambaye wamesoma lakini hawajafanikiwa, wengine wamewekwa kwa kazi wanashindwa makazi, lakini hao wengine ambao hata hawajasoma sana ndio wamefanikiwa na wametoka, wametoa maboma zao, yani wana majina na wametoka kwenye boma na wanafanya maendeleo yao. Kwa hivyo moyo wangu ukawa mzito sana, moyo wangu ukawa mzito kuendelea shule, na si kumwambia mzazi ili cha kwamba mimi kwa maana nililelewa na baba, ila baba alikuwa na wake wawili, na baba mimi kwa opinion yangu ama kwa mawazo yangu nilionelea kana kwamba baba alikuwa mara mingi ana anasaidia ile upande wa mama mdogo sana. Kwa hivyo nilikuwa opinion yangu niliona kana kwamba baba hakuwa ananijali. Kwa hivyo mimi nilikuwa na sana namjali mama na namtambua mama sana. Kwa hivyo si kuweza kumueleza, maana yeye ndio mtu ambaye alikuwa sambamba na maisha yangu mimi. Kwa hivyo nikatoka, maana ndo mimi nilikuwa mtoto wa mwisho kwa ile boma, na sikutaka nione mama yangu akiwa katika ile hali ya mateso ya kwamba siku alikuwa anatoka saa 10 ya usiku, maana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hana kazi, na ila kazi yake ilikuwa ni kuuza dawa za kienyeji. Alikuwa anatoka na anaenda, anatoka saa 10 ya usiku, anaenda kutafuta dawa yake, atatafuta dawa yake hiyo saa, atatafuta dawa yake, akishapata either apigie huko achemshie huko, akitokanga kwenda kuuza. Naye kwa wakati huo alikuwa mlevi, maybe ataenda kuuza ile, auze amalize, tena aingie club, maana kitambo skimu kulikuwa na maklabu. Kulikuwa na maklabu, baa hazikuwa mingi, lakini maklabu ndio zilikuwa. Na najua nikizungumzia klabu mnaelewa vilabu za kitambo. Skimu kulikuwa na vilabu zile vilabu za kitambo, haswa kama wale watu washaienda Uganda. Ukiwa ushaienda Uganda kule Tororo ama kule Kasese kule juu, ukiona zile environment ile ya Kasese kule Tororo, ukienda kule Tororo uone environment ya huko vile watu wanaishi ile kijiji, itakuletea picha ya kujua ninachokizungumzia. Maana skimu kitambo kulikuwa na vilabu, wala si hizi wine and spirit, hapana. Vilabu kubwa ambazo zinaunda busaa na zinawekwa bent, zinachezwa pale, watu wanacheza mpaka asubuhi, wanakunywa pombe, wanachoma nyama, wanakula. Sherehe ilikuwa kitambo, sherehe ilikuwepo. Kwa hivyo mama alikuwa anaenda, akishaenda kuuza, maana alikuwa mtu mlevi, anaenda anauza dawa zake, akipata pesa yake ataingia klabu, na akienda klabu atakuja saa 9. Saa 9 ya usiku ndiye mama atakuja kufungua mlango, afungue mlango. Mimi nimeshinda njaa pale, nimelala tu pale kwa nyumba. Akishafungua mlango unajua kitambo, milango za kitambo ilikuwa mtu akipita kule nje anakuona ndani. So ni milango ambaye nyumba ilikuwa imeundwa nyumba ya nyasi ya round, na ile nyumba ilikuwa mlango imewekwa mlango mwingine ambaye sijui kama ni wale wenye kuunda ndio walikuwa wanashindwa kuunda ama kulikuwa namna gani, ama walikuwa naunda na zile mbao mbichi. Mlango ikikauka zile mbao zinaingia ndani zinawachana hivi hivi moja kwa moja. Kwa hivyo mtu ukipita na kwa mbali hivi utaona kabisa mtu mwenye amelala ndani utamuona. So mama alikuwa anakuja hiyo masaa saa 9. Alienda saa 10 jana, atakuja saa 9 usiku. Na hiyo akikuja sitasikia, maana nitakuwa nimelia, nimekaa pale nimengoja paka nimelala. Na mimi nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa naimba paka nasikia nimelala tu. Mama akikuja anapata saa hiyo ananiamsha hiyo saa 9 ya usiku. Maybe wakati mwingine alipata ama hakupata. Kama hakupata ataniamsha, maybe amepata uji, anipatie uji. Ama saa ingine hajapata hiyo uji, ama amepata saa ingine hiyo gorogoro, atakuja naye apige, ninaamushwa, mwanangu kula, ninakula. Basi nikisha kula tena hiyo saa 10 tena dawa yake amechemsha, ameondoka. Maisha hiyo ndio hiyo maisha ambaye nilikuwa naishi. Na wakati nilikumbuka hayo yote nikasema mimi siwezi taka kuishi maisha kama hii. Nikawa na ile akili ya kusema siwezi nikaishi maisha kama hii, wala mimi siwezi nikataka wanangu ama kizazi changu kiishi maisha kama hii. Hapo ndipo nilipata spirit ambaye ilinitoa kwenye boma na kunitoa kwenye masomo yangu. Na nikatoka. Nakumbuka for first time, nakumbuka nilipokuwa ninawaza jinsi gani ya kuondoka, sijui pa kwenda, sina pa kwenda, sina pesa, sina nini. Nakumbuka hapo hapo ndipo ndugu yangu mmoja alikuwa naye alisha tuwai mbele, alienda akiwa mdogo, aliwacha masomo mbele akaenda. Na wakati nafikiria nitafanya aje, nitaenda wapi, kwa sababu sitaki hiyo maisha. Na alinipigia simu, na baada ya kunipigia simu aliniambia, napenda uje unitembelee, napenda uje unitembelee, tuone kama kwa sababu uko kwa boma haujaenda shule, unaweza kuja kunitembelea, uenda unaweza pata kazi ka kitu kwa kujishikilia. Basi Na mimi nikaona kana kwamba Mungu amejibu maombi. Na saa hiyo nikaomba, nilikuwa na rukuku hapo kidogo, nikaomba na nikaomba, nikachukua kuku hapo nikauza, nyingine nikaombaomba marafiki hapo. Basi nikapanda gari, lakini napanda gari masaa ambaye ni masaa ya late hours, ninaenda mahali ambapo sijui. So nilipoenda, kilichonitokea barabarani sijui kama ni nini kilifanyika, sijui kama ni Mungu ama ni shetani, lakini aliyenipigia simu kwamba njoo, nimeenda mahali ambapo sijui. Umri yangu bado ni mdogo, lakini usiku wa manane siku ile mvua ilinyesha mingi sana na gari zilikuwa zinagwama barabarani. Tulishinda barabarani mpaka saa 7 mpaka karibu saa 8 ya usiku tukiwa barabarani. Kwa hivyo mimi naenda kufika, mimi kumbuka wakati hiyo sina simu, inabidi niombe simu. Naomba simu, watu wako barabarani saa 8 ya usiku na mvua inanyesha. Ninayepigia simu amezima simu. Ninaye naenda kumuona amezima simu. Alizima simu wala hakufungua simu. Nakumbuka vizuri sana, na anapokuwa amezima simu ni saa 8 ya usiku, mvua imenyesha na gari imefika mwisho ya lami, haiwezi kuenda tena. Nakumbuka wimbo mmoja ukikuja, wimbo mmoja ukija katika kinywa changu. Wakati ulikuwa wimbo mpya kabisa, mwanadada fulani alikuwa ameshaimba wimbo, ameshatoa wimbo mpya kabisa, unasema unikumbuke, unapo wazuru wengine usinikumbuke, unikumbuke. Huyo wimbo nafikiri ni mwanadada fulani Mtanzania ambaye aliimba kwa wakati huo. Na nikaanza nikahisi ndani ya moyo wangu, sitoi ulimi wala mdomo hauchezi, ila ndani ya roho nahisi kuna wimbo na uimba. Na huyo wimbo hata si kwa kwamba mimi ni fani wa nyimbo za gospel, hapana. Nilikuwa fani wa nyimbo za reggae sana. Nilikuwa fani wa nyimbo za reggae sana na nyimbo zingine za hizo za kitamaduni. Lakini nilihisi kuna wimbo ambayo umekuja wa gospel ndani yangu na unaimba. Kwa hivyo nikiwa kwenye gari, kwenye gari wakaniambia tumefika mwisho, kwa hivyo lazima ushuke. Na wakati huo sikuwa na pesa. Na nakumbuka wakati huo sikuwa msemaji sana. Mimi nikashuka tu. Nikashuka tu, nikaanza, nikashuka nikakaa pembeni yake ya ile gari, nikakaa pale kwenye bus stop nikiwa nafikiria nitakwenda wapi, nitapigia nani na ni nani atanisaidia, kwa sababu hata wenye simu hakuna mwenye anaweza kupatia simu siku hiyo. Lakini nakumbuka nikiwa wimbo huo unikumbuke unaimba ndani yangu, na mama mmoja alitokea ambaye alikuwa ni mama Fua. Mama yule namkumbukanga sana, alikuwa mama Mkikuyu, na namkumbukanga sana mpaka leo hii sura yake haijaisha kwenye macho yangu. Ndiye alitokea, na baada na before atokee, kuna vijana wengi na watu wengi ambao walikuwa wameshanizingira, maana nilikuwa nimekaa pale, mvua inanyesha, niko peke yangu pale, wengi wananizingira. Sasa mimi naongea Kiswahili, na wale hawajui Kiswahili, kwa hivyo hakuna mtu ananielewa. Wote anakuja mtu ananifikia, hakuna mtu anaelewa Kiswahili. Naongea Kiswahili hawanielewi. So watu walikuwa wananizunguka wakitaka, wakishindwa, huyu ni mtu ametoka wapi, ni mtu wa aina gani? Na kwa wakati huo mama mmoja akatokea, nakumbuka ni mama Mkikuyu, alikuwa anaitwa Mboi. Alitokea na alipoona situation ya hao watu, ndio baadaye alikuja akajifanya kana kwamba ananijua. Akaambia watu, huyu ni mtu wa mtu fulani hapa ambaye mwenye hoteli ni mgeni wake, kwa hivyo jameni muacheni aende kwa sababu ametafutwa sana. Na ule mama akaja kuniokoa. Nakumbuka huyo mama akaja kuniokoa kwa mikono ya hao watu ambaye walikuwa wamenizingira, wananiuliza nimetoka wapi, mbona niko pale, lakini mimi nazungumza lugha ambaye hawa hawaelewi na hao wanazungumza lugha ambaye mimi sielewi. Kwa hivyo mapatano hamna. Ule mama akaja kuniokoa kwa mikono ya wale watu na akadanganya kwamba amenipeleka kwenye ile hoteli, ila tulipofika pale akaongea na mwenye hoteli, maana walijuana, yeye alikuwa anajuana yule mwenye hoteli, yeye alikuwa ni mama Vua, alikuwa kila wakati anaamka, yeye ndio nafikiri ndio mama alikuwa anazunguka na kuosha mahoteli katika kale ka kijiji. Akanitolea mlango wa nyuma na akanikimbiza akanipeleka paka kwake. Na kumbuka ule mama akiniambia kaa hapa, ukisikia mlango unafunguliwa ingia chini ya kitanda na unyamaze.
Usiongee. Basi mama akaniweka kwa nyumba yake, nikakaa pale. Na jambo la ajabu sana ambalo liliwahi kunitokea nikiwa katika nyumba ya yule mama, mlango ilifunguliwa, na ilipofunguliwa nilienda kuchungulia wakati mwenye anafungua mlango nikapata ni mwanaume. Hapo hapo nilikimbia na nilishangaa na nikashtuka, kwa sababu alikuwa ni mwanaume ambaye amevaa apron na ako na panga na ako na spade ile unajua yule mwanaume, na yule mwanaume ni kama alikuwa anafanya kwenye, alikuwa ni spanner boy ambaye anafanya, anachunga shamba la passion kule. So ako na ile, ako na pliers, ako na spade na ako na panga. So nilipomwona roho yangu ilidunda, ilidunda na nikawa kana kwamba nimeingia na baridi, ila kwamba nikajikaza nikaingia chini ya kitanda ya ule mama. Nikakaa chini, ule mzee akaja akakaa kwenye kitanda, akatoa nguo zake akalala. Niko pale chini sipumui. Yule mama akaniokoa, nikakaa na yule mama. Ikafika asubuhi niko kwa hiyo kitanda, mzee akatoka, mama akarudi saa 11 akampiga chai. Saa 12 mzee akatoka akaenda shughuli zake. Basi mama akaamka asubuhi akaniambia, inabidi unikutoe tena urudi kwenye ile hoteli niongee na ule mtu, uwe at least unaweza ukae pale wale watu wakuzoee. So akanitoa tena akanirudisha kwa ule jamaa wa hoteli, nikakuwa hapo. Ule jamaa akawa ananiambia, basi unaweza kuwa unaniendea maji na sitakulipa, lakini nitakuwa nakupa chai, na napokupa chai ndio itakuwa malipo yako, kusudi uzoeane na hao watu ukingojea mtu wako. Licha kwamba ule jamaa pia naye hakuwa ananiamini. Nikawa kazi yangu pale nafanya kuenda maji, kufanya nini, na endea maji nikileta, huyu anapiga hoteli, saa nyingine anapiga vitu za hoteli, saa nyingine anaosha hoteli pale. Ikafika mwisho kwamba akaanza kunipa nafasi ya kulala pale. Na sio peke yangu, bali alinipa nafasi na watu wengine pale ambao kusudi nisije nikaiba. Hapa niko kwenye dark side yangu, my past story. Na kilichofuata nilikaa almost 2 weeks, 1 week or 3 weeks, ndiposa nikapata ndugu yangu aliyenipigia simu, nikaonana naye, naye ameleta maziwa pale. Aliponiona cha ajabu, naye hakushangaa wala hakushtuka. Aliniongelesha, kumbe ulikuwa serious, ulikuja na mbona unakaa kama wewe ni mwenyeji tena. Ikawa kana kwamba tukaanza kana kwamba tunagombana, maana mimi na machungu alinipigia simu niende, na yeye akazima simu, na yeye ananiona ananiuliza mbona ninakaa mwenyeji huko. Ina maana kwamba tulipokuwa tunaongea kwenye simu sikukuwa nyumbani, nilikuwa kule, kwa sababu ninaonekana hata watu wananijua. Kwa hivyo ikaanza tena ikawa vita. Basi baada ya kuambia mkewe habari hizo kwamba mimi niko area, basi mkewe naye akachangia na kumwambia kwamba hule jamaa basi ameshakuwa mtu mkora, anaweza kuwa si mtu sahihi kwetu, kwa sababu kama anajua huku vizuri na amejuana na watu wa huku, si mtu sahihi. Kwa hivyo ni vyema akae peke yake. Kumbuka wakati huo nalala kwa hoteli, sina mbele wala nyuma, naenda maji kusudi niweze kula, nafanyishwa kazi hapo kusudi niweze kulipa, lakini sikukufa moyo, niliendelea. Na baada ya kukaa kaa niliweza kupata vijana ambayo wanaenda forest na ambayo wanafanya kazi ya kwenda forest, wale ambayo wanaishi kule sehemu ya kama Ban Forest, kule Kaptagat, watu wanaelewa historia ama wanaelewa habari za huko. Vijana huko wengi ama watu wa huko eneo hilo, watu wengi wa huko wanafanya kazi, wengine wanachoma makaa, wengine wanakata miti. Basi nikajihusisha na vijana wale, na mmoja akaniambia, wewe una nguvu, tafuta panga, noa vizuri, tunaweza kwenda. Lakini ajabu ni kwamba tulipoenda for first time ilikuwa ngumu sana, lakini ila kwao ilikuwa ni kawaida. Lakini kilichonishangaza ni kwamba tulipoenda, tulienda mahali inaitwa Sawmill. Sawmill kule niliona kijana mmoja alikuwa anakata miti zaidi ya 50, mwingine anakata 100, mwingine anakata 40.
Mimi nilikata miti miwili tu. Na kwa taarifa hiyo, kwa ajabu ni kwamba unajua mti mmoja, unapokata mti mmoja unapewa 20 bob. Na mimi nimeenda, watu wamekata 100, wamekata 50, wengine wamekata 40. Mimi nilikata miti miwili tu kwa siku mzima, kwa sababu sikuwa nimezoea kazi ngumu, na tena sikuwa nimeelewa siri ni nini. Lakini nilipokata miti miwili, kumbuka hiyo nakata ile miti miwili hiyo ni 40 bob, lakini chakula yako iko hapo ndani, inafaa ule lunch ndani na chakula. Kumbuka wakati huo sina nyumba, lazima nikuje kufanya, kwa sababu nimetoroka hotelini sijaendea maji, so itabidi nilale nje. So hiyo 40 bob iko na lunch na iko na supper ndani, na usisahau hata chai. Lakini wakati huo nilivumilia, sikunywa chai. So nikafanya siku ya kwanza, siku ya pili nikaongeza mti wa tatu, lakini mikono yangu ikawa imechipuka sana, haiwezi kushika kitu tena. Lakini ja ajabu ndio nikwambie kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa kiroho, ulimwengu ambaye ni wa spirit. Tunaishi watu ni roho. Na kijana mmoja akaniambia, mbona unakaa unakata miti miwili? Mbona kama ni jokes? Mbona kama hii ni inaonekana kwamba ni filamu unafanya? Basi alikuja na alinipeleka sehemu pale ndani ya sawmill pale ndani kwa miti pale kwenye forest, kuna sehemu ambayo watu huenda. Akaniambia, unaona sehemu hii? Na the tulipoingia nikapata watu wamekaa wamejipanga, kila mtu amejipanga, amechuna matawi yake. Kilichonishangaza for first time niliona kila mtu amejiwekea matawi, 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 amejipanga, amepanga. Wako watu zaidi ya watu 200 pale, watu wengi sana eneo moja. Na wengine wana magunia. Akaniambia, ukitaka kufaulu hapa, angalia kile kitu hao watu wanafanya na wewe ufuate. Sitaki kukuambia cha kufanya kusudi uweze kusaidia maisha yako. So mimi nikakaa kuangalia wale watu, nikapata wengine wanachuna yale matawi, wako na vitu kama matawi matawi. So si kujua ni nini. Kumbe ile matawi inayochunwa, kuna watu ambao wamekuja kuchuna waende kuuza, na kuna wale watu ambao wamekuja pale, wao wamekuja kuvuta kusudi ndio wakifanya kazi wawe na nguvu ya kufanya kazi. Kumbe wengi ambao wanakata miti pale kwenye ile forest, wakati wakiwa kichwa kavu, hapana, au wakati wakiwa macho kavu, lazima wawe wamedunga, yani wamepiga ile bi kubwa ama wameshavuta ile bangi kusudi iweze kuwatia nguvu. So mimi sikujua kwamba hiyo ni bangi, hapana. Nilishangaa sasa wengine wanatoa, kuna zile zinakauka, wanakunja kunja, wanasokota kaseti, wanakunywa. Nikawa najiuliza hii ni kitu gani? So ndio mwishowe ule akakuja kuniambia, wacha kusubaa, wewe chuna yako, enda nayo yenye utatumia kwa nyumba na hii ingine itakuwa natumia kazini. Na ndilo nianza kumuuliza, na hii sasa hii ni nini? Alikuwa ananiambia hiyo ni dawa, lakini hakuniambia jina kama inaitwa bangi. Maana nilikuwa nasikia bangi lakini sijui, sijawahi kuiona wala sijui. So yeye alikuwa ananiambia hiyo ni dawa ya kufanya kazi. Ukitaka kuendelea kufanya ile kazi na wewe na pesa kama sisi, lazima utumie. So nilijaribu kwenda kutumia, lakini wakati nilikuwa natumia for first time, nitumia for first time kwa nyumba yangu, pati mzuri ilikuwa ni kwa nyumba. Nilipotumia nikiwa kwa nyumba, cha ajabu nililala karibu siku 2 kama siamki. Niko kwa nyumba, hata yeye ndiye alikuja tena kunitoa kwa nyumba na kunimwagia maji kusudi fahamu yangu irudi. Nikajiuliza, mbona niliambiwa kwamba hii dawa ukitumia ndio unaweza kuwa na nguvu na kuweza kutembea. Basi baada ya hapo tena kuja kuniuliza kama nimekuwa mgonjwa, nikamwambia hapana, ni baada ya kutumia hii tu, hii bangi ndio nililala zaidi, na wala sikuwa na nguvu ya kutembea, wala niliishia nguvu kwa magoti, kichwa ilianza kusunguka, mwili ukakosa nguvu, na ndipo nililala na nikapitiwa na usingizi. Basi akaniambia hakuna shida, kile utafanya. So siku nyingine akajaribu tena kuniambia, hebu jaribu sasa tukunywe na wewe tuone kama itafanya. Tukakunywa naye tena, nikasikia macho ni nzito sana, macho ni nzito, imekuwa nzito kiwango kwamba siwezi kumtazama mwenyewe.
Nikaenda nikalala pembeni yake. Basi aliniwacha pale, na baadaye tena hakuchoka. Ndio nakwambia kwamba tunaishi katika ulimwengu wa roho ambazo ni spirit. Tunaishi katika ulimwengu wa roho, ulimwengu ulio na spirits ambaye ni watu. Watu ni spirit. So mwisho alienda akakuja na mkate na akakuja na Jack. Akaniambia, akaniuliza ushai kunywa jasup? Nikamwambia jasup ni kitu gani? Akaniambia usijali. Kwa hivyo hakuna haja tuandikie mate wakati wino upo. So alinipatia ile jasup na alikuwa ameweka, mimi kwa akili zangu nilifikiria kama ni strong tea, lakini nilikuwa naangalia ile strong tea naona kama iko thick sana, na najiuliza hii ni dawa gani, kwa sababu tangu nyumbani mama yangu alikuwa anatengeneza dawa, nilikuwa najua aina ya dawa. So nilikuwa najaribu kumuuliza hii ni strong tea ama ni dawa. So aliponipa akanipa na mkate, akaniambia kunywa hii inaitwa jasu. Nikakunywa kikombe ya kwanza, nikakunywa kikombe ya pili, na kula na hiyo mkate, maana ameweka sukari nyingi sana. Na hapo hapo nilianza nikahisi mwili wangu unakuwa na joto mingi na kuanza kusweti sana, ila nikahisi nguvu za ajabu hapo na kuanza kuamka. Niona nikitembea natembea nikana kwamba mguu wangu mmoja umeongezeka, nikana kwamba nimefungiwa mguu mwingine, mkono ni kama so, nikawa kwamba kuna utofauti, licha kwamba Kiswahili changu kilibadilika, na nikaanza nikana kwamba nimewahi kuenda Mombasa, na nikajipata kama naambiwa mbona wewe ni mtu wa Mombasa ama namna gani, ila si kujielewa. Nilikuwa najiuliza mbona wanasema mimi ni mtu wa Mombasa. Wengi wakaanza kunibandika jina la mkoo, sijui mkoo. Sasa nikajua najiuliza mkoo ni kitu gani, kumbe ati wanamaanisha mimi ni mcoast. Yani niko kwenye my dark side. Maisha yangu mali yalianza kuharibikia. So ilibata kwamba nimeanza kutumia hiyo jasupu, na hiyo jasupu kumbuka kwamba ilikuwa ni bangi tupu ambaye ni mbichi, lakini inapigwa, inachemushwa na inawekwa majani kawaida, na inawekwa sukari, na mnanunua mkate mnakula naye. So kumbuka huyu shetani amejaribu kunipa nivute, imekuwa ngumu, anajaribu kunipa sasa ninywe kusudi niwe kwenye system. So nilikunywa hiyo jasup na ikawa kwamba haikunipeleka vibaya, lakini ilikuwa inanipa nguvu. Nikaanza kuenda ile forest, nikaanza kuendelea kukata miti. Mara ya kwanza kukata mara kata karibu miti 10, nikaenda nikiendelea viwango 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 viwango, ile maisha nikawa nazoea msituni. Lakini nikiwa msituni kulitokea kurupu ingine. Baada ya mwaka nimeshachukua nyumba yangu, maisha imeanza. Kumbuka ndugu yangu yuko na mke wake, lakini bado hatupatani na yeye, hatusikizani na yeye. Na si kwamba tumai kugombana, hapana. Shetani ameleta chuki ndani yetu kusudi tupitane. So nikaendelea na maisha, nikaendelea na maisha. Mwaka moja basi, mwaka moja ikawa nimejuana karibu na kila mtu, na nimejua sehemu nyingi, kwa wale wa kuuza makaa, kwa wale wa kufanya nini, naweza kuenda kuchoma makaa, naweza kufanya nini, vitu hivyo. Ila shetani alikuja kuleta diversion nyingine, ama aliniweka kwenye dimension nyingine, na kwa haraka sana nikakuja nikapata kuna vijana wengine ambao walikuwa wanasema nyinyi mnaenda kuumiza mikono kwa kukata miti ndio ukule, mnaenda kuumiza mikono. Sisi kuna kazi tunayo, hii kazi ni ya kwenda kukata reli. Na ikawa wale vijana walikuwa wanaenda mpaka kule Flospa kule chini. Nakumbuka Flospa kule kuna hizi mavales, mawe na mitaro nyingi ambazo hata ukiangalia chini hivi hauwezi kuona mwisho, na hata ukisukumwa hauwezi ukarudi ukiwa hai. So wakaweza kuni-invite kwenye ile sanga yao ama kwenye group yao ya kukata reli. Na nakumbuka walituambia kwamba mtakuwa mnalipwa shilingi 2000 kila kwa usiku. So tunaenda saa 7 ya, tunaenda saa 6 ya usiku, naenda na roli, lakini ikifika saa 8 mnafunga kazi, saa 11 nyinyi mnapewa shilingi 2000. Na Nikahisi moyo wangu ukiwa na amani sana. Ukiwa na amani sana ndani yangu, niko na amani, nikahisi niko na amani na furaha. Mara ya kwanza nikaenda nikapata hiyo pesa, mara ya pili nikaenda nikapata. Kwa hivyo kwa wiki moja nilijipata niko karibu na shilingi 10,000, 10 na pale. Na kwa wakati huo sijaoa. Na hapo hapo ndipo nilianza kwenda maklabu sasa, kwa sababu sasa kule nimetoka kulikuanga hizi mavilabu zile za wazee za kitambo. Sasa hapa nimefika vijiji ambavyo ni vya town, sasa ninaweza enda maklabu za kawaida, wine and spirit nini, nikaanza kuingia. Ila tatizo ambayo ilikuwa ni kwamba mkono na inaishi mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu, ambaye nikienda klabu nikinywa pombe ama nikifika kwenye pombe, moyo wangu unafura, hauwezi taka pombe. So nilikuwa naenda klabu, na kwa kawaida klabu ukiingia hauwezi kuingia klabu kama hautanunua. So kinachokuingiza kwa klabu nyingi ilikuwa ni lazima unabai pombe fulani ama unalipa pesa mlangoni, unapigwa chapa fulani, na ukiingia ndani kwenye kaunta kusudi ukae na wengine lazima uwe na pombe. Hauwezi kuingia klabu kama hauna pombe. So ilikuwa inabidi naenda nanunua pombe na naita mwanamke mmoja anakuja pale, either nikuwe namnunulia. Mimi kazi yangu ilikuwa nakunywa soda. Na kilichokuwa kinanipeleka klabu sana, nafikiri nilikuwa napenda muziki sana. So nikiwa na pesa yangu kila siku ilikuwa niende nishinde klabu kusudi nisikie muziki, maana nilikuwa napenda muziki sana. Niko kwenye my past story, inaitwa Dark Side. Nilikuwa naenda klabu kwa sababu napenda muziki sana. Napenda muziki sana. Na kilicho ni siku moja nikiwa klabu, kwa sababu nilikuwa bado miaka yangu haijafika miaka 18. Nilipokuja kujua ya kwamba maisha yangu yako hatarini ama maisha yangu si maisha mazuri. Nikiwa klabuni, maaskari walikuwa wanatembea. Na walipokuwa wanatembea, mtu mmoja aliniambia maaskari wanatembea kuangalia umri kwa watu ambao wako klabu. Na mimi nilikuwa na pesa sana, nililipa bouncer wa klabu na alienda kunificha upande wa DJ pale chini kwa sababu nilikuwa na pesa. Lakini kilichonitokea pale klabuni nikajua maisha yangu haiko katika usalama. Baada ya kuchukua pesa shilingi 3,000 kumpatia ule jamaa kusudi nisishikwe, nisiondolewe katika klabu, nilimpa zile pesa, kumbe naye aliona zile pesa. Na baadaye alichokifanya yule bouncer, baada ya wale maskari kuenda, tulikaa ikafika kama kitu saa 10, saa 9, saa 10. Basi alikuja kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nakunywa naye, nilikuwa napatia mrembo fulani ile pombe kusudi anywe. Alienda akamuuzia yule mrembo pombe ambaye si ya ile club. Na wakati alifanya hivyo, na akaja akaniuliza, akamshika ule mrembo, na mrembo akasema huyu ndiye amekuwa ndio bosi wangu ambaye ananibaia pombe. Na ikawa kwamba amenishikanisha na ule mrembo. Ninakumbuka vizuri sana aliponishikanisha na mrembo akasema, umekujaje na umeingiaje na pombe ambaye si ya klabu hii? Nakumbuka by that time ilikuwa ni club inaitwa Club Shakers. Ilikuwa ni Club Shakers. So ilikuwa ukiingia Shakers lazima Shakers iwezi kuuza pombe ambaye si za hiyo kampuni ya Shakers, hapana. Ilikuwa inauza Shakers peke yake, kampuni ilikuwa inauza pombe hiyo kampuni peke yake. So jamaa nakumbuka alichokifanya, alikuwa na sijui kama ni bakora ama nini alikuwa naye, alinipiga mpaka nikafaint, alinipiga kichwa na sikujifahamu tena. Na nakumbuka nikijipata tu asubuhi nikiwa nje ya ile klabu asubuhi, ndio kitu nakumbuka. So baadaye nilikuja nikanenda kwa sababu sina mke, sina rafiki wa karibu, nilienda kwa nyumba na siwezi enda kazi tena, nikalala pale kwa nyumba, nikaishi pale nikiwa mgonjwa kwa ile nyumba, hakuna chakula, hakuna nini. Maisha yangu yaliendelea kuharibika na kuwa mbaya.
Na hapo hapo ndipo nilikuja nikafukuzwa na caretaker ambaye alikuwa ameniweka katika nyumba. So nikashindwa nitafanya nini. Kwa hivyo sikuwa naweza kufanya kazi kwa sababu nilikuwa nimeumizwa mkono, nimeumizwa mwili, hauna nguvu, hauna nini. So ikabidi sasa siwezi kuenda kwa ndugu yangu kwa sababu hata ndugu yangu hakunionyesha kwake. Nikarudi sasa katika mitaa, ikabidi niende sasa nijiunge na vijana wa mitaani wa randaranda. Na kilichofanya nijiunge nao, nilipokuwa nimelemewa kabisa, nimelala kuna wakati karibu nife sijala, nimekaa karibu wiki mzima sijala, sijafanya nini, nimelemewa, hakuna nguvu za kutembea. Kijana mmoja wa mtaani alienda kutafuta chakula chake na akapiga na akaniletea. Ndio aliponipa nikakula, na baada ya kuenda kumaliza masaa fulani nikawa naamuka, naweza kutembea. Basi ndiye akasema huyu ni njaa, kwa hiyo hii ni njaa inakusumbua, si ugonjwa. Basi akanichukua na kunipeleka kwenye basement ya vijana wa mitaani wale wa kurandaranda. Inamaanisha kwamba wale machokora. Niko kwenye nazungumzia my past story. Hii ni kipindi cha Dark Side. Niko kwenye Dark Side. I'm talking about my past story. So nimeanza a new life. Kumbuka nimetoka katika maisha ya kibinadamu ya kawaida, nimeanza a new life with the other families. So kijana huyo amenipeleka kwenye familia ambaye ni ya kichokora ama familia ambaye ni ya watoto randaranda mitaani. For first time yeye ndiye ananitafutia chakula kwa sababu mimi sina nguvu, mkono ni ulibend huko umevunjika, lakini singeweza kushika kitu, na mbavu nilipigwa sana. Na kumbuka mwenye alinipiga kwa sababu aliona pesa nilizo nazo na kuninyang'anya zile pesa. Siwezi kutembea. So maisha yangu imerudi ikaanza, nimeanza new life kwenye maisha ile ya kwenye jamii ya randaranda mitaani. Kijana alikuwa mzuri sana, alionyesha upendo sana. Akawa anaenda kutafuta chakula na kunipa, ananiuliza uko sawa, unaweza enda na wewe utafute. Mara ya kwanza nilikaa kama mwezi ama miezi mbili pale, nikiwa naangalia, lakini sasa naogopa kwa sababu nimeshachafuka sasa. Naogopa kutembea kwa watu, nimeshachafuka. Kitu kingine sasa naogopa pia nami kutoka kwenda kurokota, maana yeye alikuwa anatoka anaenda kuombaomba, zingine anaenda kurokota bila mitaani kusudi analeta wanazichemsha pale. So akawa ananilazimisha twende twende, mimi naogopa siwezi kuenda kwa sababu bado nina ile ugeni bado, ama sijazoea ile kazi. Na katika jamii nakumbuka mara ya mwisho ama nakumbuka kukaribishwa kwangu katika ile jamii. Na vile nilisema kwamba wanadamu ni spirit, wanadamu ni roho, na tunaishi katika ulimwengu wa kiroho. Wale watu baada ya kukundua, kwa sababu walikuwa wananiweka base, ninalala pale na kulia pale, wengi hawakuwa wamejua kwamba wanakuja kuniangalia. Sijui kama ni Mungu alikuwa ananifunika ama nini. Lakini mwishowe siku moja wale vijana walikuja wakakusanyika pamoja na wakanipata pale, lakini sasa mkono wangu ulishapona, niko sawa. Tatizo ni kwamba sasa sitaki kwenda kutafuta, najifanya tu nimeumia kwa sababu nisiende kutafuta, kwa sababu naogopa macho ya watu, watanitazama namna gani. So jamii hiyo wa siku moja wakakusanyana wale vijana randaranda, wakapatana base, maana kuna sehemu ambayo ile mji ambayo nilikuwa, wale vijana kumbe sehemu ya jamii ya hawa vijana wanakuanga na season ambayo wanasafiri, wanatembea. Hii wiki ama season wako Eldoret, hii season wako Kitale, hii season wanaenda mpaka Kisumu, wengine wanaendanga wakienda wakipatananga wakijuananga, kwa hivyo wanajuana. So wakawa wamekusanyika pale siku moja, nikiwa hapo nimejifanya bado sijapona. Lakini waliponiangalia ni wajanja sana, unaweza ona kama ni vijana wenye hawana akili, lakini wana akili sana. Walikuja tu wakaniuliza swali moja, wewe ni nani? Lakini sasa mimi nashindwa kuwajibu, wewe ni nani?
Naambia mimi ni mtu fulani, wewe ni nani? Walinishambulia pale pale. Walisema sisi hatuwezi kuishi na mtu ambaye si wa jamii yetu. Hatuwezi kuishi na mtu ambaye si wetu. Sisi wote tuko hapa tunajuana na tunajua, lakini wewe hatukujui. Tuambie ulikuja kufanya nini? Ulikuja kutupima ama ulikuja kutusoma ama ulikuja kufanya nini? Nakumbuka ndugu wapendwa, walinipiga sana. Walinipiga tena kichapo kingine cha umbwa. Walinipiga wakaniacha hapo, lakini jioni, baada jioni tena walikuja sasa, wakakuja kuniletea chakula. Wakawa wananiletea chakula, wananiletea nini, wakawa wananiletea chakula. Ila kulikuwa na watu wakubwa, maana kulikuwa na wengine wakubwa ambaye walikuwa na wanang'ara ng'ara kidogo. Nao walipokuja kuniangalia walikuwa naenda wananunua dawa wananiletea pale na meza. Nikaishi hapo paka nikapona. Basi nilipopona wakaniambia, sasa wewe unaweza kuwa jamii yetu, sasa unaweza kukaa katikati yetu, na unaweza kuenda sehemu yoyote ile, na unaweza sasa tunakupatia sehemu ambayo unaweza kuwa unaenda kuombaomba, ama sehemu ambayo unaweza kuwa unaweza enda kurokota chakula na kula. So kumbe wao pia wanagawananga, kuna sehemu ambaye kuna sehemu inapeanwa kwa mtu ambaye atakuwa anaenda kutafuta chakula, na mtu tu from nowhere hawezi kuja kutafuta chakula huko. Akipatikana na yeye pia anajibu mashtaka. So my first time kujiunganisha na jamii ambaye ni ya ombaomba ni ile siku ambaye nilitandikwa kichapo cha umbwa, na wale watu wanakaa kana kwamba ni watu hawana huruma, na wengi wao kwa kweli hawana huruma kabisa, kwa sababu ni watoto ambaye wengi wamezaliwa nje, wamekaa nje, wanaishi nje. Kwa hivyo hawana maisha ya kibinadamu ya kawaida. Kwa hivyo kama ni kukuchapa, wanakuchapa kweli. Ila katikati yao kuna watu wenye huruma pia. So ninapozungumza hapa, ninajua kwamba nataka kufundisha mtu kitu, na nataka mtu ajifunze kutokana na story hii, ajifunze kutokana na hii kipindi ya The Dark Side, kusudi ujue kwamba mwanadamu ni roho na tunaishi katika ulimwengu ambaye ni wa roho. Nikakaribishwa katika jamii ya nini? Ya chokora ama vijana omba omba. Kwa hivyo nilianza hapo pole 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 pole. Sasa wale watoto wadogo natembea nao, na wakati mwingine nawatuma, nawaambia nendeni mrokote hiyo, nendeni mlete hiyo, nini nini. Ila mwisho nilikuwa naogopa sana. Mara nyingi nilikuwa nawatuma wale wanaleta, mimi napiga. Najificha kule msituni nachemsha. Ila mwishowe nilikaa kwa muda mchache kama miezi kadhaa, miezi mitatu hapo, nikaona inakuwa ni ujinga. Na wale wakubwa walikuwa wanakuja wakiniangalia wanasema wewe ni mtu mzima, wewe kwanza hufai kuwa chokora, unafaa kuwa uitwe shefa. Kwa hivyo nao walikuja na kuniweka juu chini, kunipea masheria na bila kupinga. Na bila kupinga, na wale wakubwa walikuwa wanaogopewa, kumbe wako na vyeo. Wale wakubwa vile wanatembea, wale familia ya chokora pia wanakuanga na mikakati yao, wako na wakubwa wao. So wale wakubwa walikuwa wanakuja kuniongelesha, wakija kuniongelesha wale wadogo wananiambia unajua huyo ni mkubwa na yule akicheza atakuua saa hiyo. Kwa hivyo lazima ufanye vile anataka. So mimi ninachokijua ama nilipokuwa nikiwaona wale before niingie, nilikuwa najua kwamba hao ni watoto ombaomba, watoto maskini ambaye hawana kazi yao ni kuombaomba tu na kulala katika mitaro. Lakini nilipofika pale ndani, kwa sababu nimeunganika nao, nilikuja kugundua kwamba hawa watoto si ombaomba tu, lakini hii ni jamii fulani, ni jamii fulani ambayo imetengwa. Na haijatengwa tu physically but imetengwa spiritually. Na hii ni jamii fulani ambayo ilitengwa na ikatengwa kwa ajili ya malengo fulani. Unajua watu wengi wanaona wale, watu wengi uwanga wanaona wale vijana ombaomba, vijana ambayo ni machokora, wanafikiria ni hali ya kawaida na wajawahi kufikiria na kuulizana hii ni jamii gani. Hapana. Ila nilichokuja kukisoma pale, niligundua kwamba jamii hiyo ombaomba ni jamii fulani ambayo iko katika ulimwengu wa roho na ni jamii inayotengwa.
Na ni sawa, hiyo jamii ni sawa na jamii, ni sawa na iko katika jina ambalo katika Biblia limeitwa Babylon. Jamii hiyo imehesabika ama imetokana na spirit ya Babylon, spirit ya utumwa. Imetokana na spirit ya utumwa, ndio ile jamii ya machokora. Lakini pale ndani ni familia, wanaishi maisha ya kawaida kama maisha nyingine, na hiyo ni inji kama inji nyingine. Watu maisha yao yanaendelea kama kawaida, na wako na wadogo, wako na viongozi wao. Nilishangaa sana nikiambiwa baada ya kukaa miezi kama 6, nikiambiwa sasa wewe unahitaji, inabidi uende uonane na mkubwa wetu kusudi akuandikishe kwenye chama, kusudi shida ikipatikana ama kukiwa na jambo tujue haupo, ama tujue ni jinsi gani ya kukusaidia. Na ni kweli nilienda nikaonana na ule mkubwa, nikaenda kwa ofisi yake nikamwona, ikasemekana ningoje chama ni mwenyewe atakuja kusudi niandikishwe. Lakini mimi kwa akili yangu nilikuwa nafikiria ni jinsi gani ambaye naweza kujitoa tena katika ile maisha. Lakini kujitoa tena katika ile maisha ilikuwa ngumu, kwa sababu nilikuwa naishi ile maisha ya lazima yani ujichafue kusudi yani uonekane mchafu kusudi uende kurokota, bali ukiwa umeng'ara hauwezi. So nilikuwa najaribu nijitoe, lakini nakuwa ngumu sana kutoka katika hiyo maisha. So ikawa naishi maisha ya kula kwenye mikebe, kwenye kurokota. Ikifika kuombaomba, mimi nilikuwa nashindwa kweli kweli. Lakini roho yangu nilijitahidi sana. Nilikuwa ni katika ile hali, kuna wakati najipata naomba katika ile maisha kwamba Mungu, ni lini utakuja kunitoa hapa, licha kwamba sikuwa najua Mungu sana. So nilitembea ile maisha, nikitembea ile maisha, tembea ile maisha kwa muda kadhaa, kwa miezi kadhaa. Sasa baada ya kujulikana kwamba huyu sasa ni mmoja wetu, ni chokora mwenzetu, ni chokora mwenzetu. Nakumbuka mimi nilikuwa napenda kuimba sana. Nakumbuka show moja ikiletwa ya Coca-Cola ambayo ililetwa Vims, maana inaitwa Vims. Nikipanda pale juu alikuwa ni show ya Donation Blood. Nikiingia pale na wakawa wanahitaji wasanii wa kuimba. Nakumbuka nikiingia pale kwenye jukwaa mara ya kwanza nikiimba, nikirap, nilikuwa nafanya muziki aina ya rap. Nikirap na watu wengi walishangilia sana, na kulikuwa na watu wengi. Lakini katika ile umati wa watu, baada ya kushuka, nimepewa t-shirt na mkate na nini, niliona ndugu yangu mmoja na gari, anapanda gari anaenda. Na roho ikaniambia, si huyo ni ndugu yako? Nikaenda nimkimbilie mbio nimfuate, ila kitu kaniambia, mbona mfuate watu ambaye hawawezi kukusaidia? Wewe kaa, fanya shughuli zako. Kwa hivyo nikamwacha yeye akaenda. Sijui kama aliniona nikiimba, sikujui, lakini hatukuonana tena. Na mimi nikaendelea kukaa pale, nikiendelea maisha. Na katika ile maisha, baada ya kuona hivyo, siku moja kati ya wale machokora kulikuwa na wale wakubwa ama watu ambao walikuwa wanakuja. Kumbe katika ile jamii kuna watu wengi wanakuja kujificha hapo, si kwamba ni machokora, lakini watu wako na misheni zao wanakuja kujificha pale. Na kwenye hiyo jamii kuna watu hata si kwamba ni machokora, bali kuna maaskari wapo ndani pale, lakini wanajificha, wapo kwenye mission yao. Kuna ma CID pale, wako kwenye mission yao kutimiza mission majambo, kutimiza mambo yao. Sikujua hilo, lakini ati mwisho wa siku moja nilikuja nikapatana na wajamaa, akaniambia wewe hufai kukula kwa mikebe na hufai kuombaomba tena, ila wewe sasa unafaa utoke katika aina hiyo ya uchokora ukuwe shefa. Shefa manake wewe umeshakuwa mtu mzima, na wewe sasa unafaa ukuwe ndio unasaidia hawa watu. So nikaanza nikapatana wale wajamaa mwanzo mmoja akanipeleka katika nyumba yake, walikuwa wanaishi kama watu watano. Nikaona nyumba yao, na nyumba yao ilikuwa nyumba nzuri ambayo wanalipa karibu shilingi 7,000, maana ni ghorofa. Wameweka ma home theater, wakati kulikuwa na home theater, wakati huo zilikuwa zinatokea. Maisha mazuri, maisha ya kifahari, wanaishi kwenye bungalow, nyumba ambayo ina security na ni machokora, lakini wameng'ara sana. Nilipoenda pale nikaadmire ile maisha yao, na wakaniambia wewe una nguvu sana, mwili wako huu unafaa utumike. Lakini kwa wakati huo sielewi, Sielewi kwa nini wananiambia mwili wangu unafaa utumike. So walinitembeza mara ya kwanza, wakaniambia usiwe unaenda kulala mitaroni, lakini wakati mwingine ukitaka, wakati mwingine utakuwa unatutembelea na tutakupa chumba cha kulala. So wakawa wananipa chumba cha kulala, wakaniambia utakuwa unavaa, unaoga, unang'ara, utabakia hapa. Nikakaa hapo kwa ile nyumba mwezi mmoja, na baada ya kukaa mwezi mmoja pale nikaanza kuzoea maisha sasa, nikaanza kuona nikana kwamba narudi maisha yangu ya kawaida. Lakini mwishowe sasa waliniambia tutakuwa tunatoka tunaenda rave. Rave ina maana kwamba ni tunaenda out sasa. Na out, kilichonishangaza kwamba out yao walikuwa wanang'ara, wanavaa, kulikuwa wanavaa sana manguo, wanavaa vizuri, wanaweka manguo nyingi. Nikawa najiuliza hizi manguo nyingi ni za nini? Na mwishoni kuja nikagundua kwamba ndani ya manguo wanaweka mapanga. Ndani ya manguo wanaweka mapanga, hizo majaketi wanaweka mapanga ndani, wanafunga nguo zingine juu, wanaenda maklabuni ama wanaenda sherehe zao. Na hapo ndipo niliambia sisi ukiona tunaishi kwa nyumba kubwa kama hii, basi kuna mambo, kuna vile tunafanyaga ndiposa tuishi maisha kama hiyo. Na sisi hatuwezi kuishi nawe tena hivyo. Tunataka tukufunze kazi kusudi wewe unaenda kazi basi na wewe ujitafutie nyumba yako. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimeadmire ile maisha, nilisema siwezi kuchelewa. Siwezi kuchelewa maana nimeona maisha wanayoishi. Hapana, siwezi kuchelewa. Kwa kweli aliniambia siku moja, twende, tutaenda sokoni, lakini tutaenda kukununulia silaha. Na silaha hii ndio silaha ambayo tukisha kuja tutaiweza kufanya mambo yetu kwenye hii silaha, na wewe utaanza kazi. Lakini kabla hujaanza kazi, tunataka uanze kuingia gym, uanze kufanya mazoezi. Kwa kweli tulikuwa tunaenda kufanya mazoezi, tunafanya zoezi, tunafanya nini, tunajifunza kutumia silaha hiyo. Na kwa wakati huo ilikuwa ni mwanzo tu, hatukuwa na silaha kama silaha kubwa, ila tulianza na panga na silaha butu, hivyo vitu kama kuvitumia vitu kama hivyo, panga jinsi gani ya kutumia na jinsi gani ya swa, jinsi gani ya kubeba panga hata kwenye gari usijulikane umebeba silaha. Hiyo kweli ilikuwa mitihani, lakini niliweza kushinda. Na tulipokuwa tunaingia kwenye majimu na nini, kwenye mazoezi, mimi nilikuwa ni mtu nimezaliwa kwenye familia, nilisema mwanzo mama yangu alikuwa anatengeneza dawa. Mwili wangu ulikuwa strong, nilikuwa kijana mwenye nguvu sana. Kwa hivyo michuano ambayo tulikuwa tunafanya pale kwenye training nilikuwa nashinda mara nyingi, na wengi wao walikuwa wanakuja kwenye michuano ile wananitazama, wanasema huyu hapana, so huyu anafaa. Kwa hivyo wengi walikuwa wananing'ang'ania na kunitamani kikazi. Na hapo hapo ndio maisha yangu kwenye dark side yangu, my past story yangu ya dark side ilianza kunoga sana na kuanza kuinuka, na mimi maisha yangu kuanza kuzama na kuingia katika ulimwengu wa giza. Kwa sababu nilianza baada ya hiyo training, nilianza kuweza kufanya training na kupigana na wale watu wakubwa ambao wanaheshimika sana na nawashinda. Na hapo hapo ndio nilianza kutamanika na watu hata wenye bunduki ambao walikuwa wanakuja wananitamani pale. Ila mimi sikuwa najua na akili yangu haikuwahi kufikiria kitu kama bunduki wala wizi kama huo. Na nikiwa hapo niliambiwa sasa wewe hauwezi, utafanya hivi. Na kumbuka nilikuwa nimeanza kuiba ama kushirikishwa kwenye wizi wa kimabafu wa kutumia panga na silaha butu. Wakati mwingine ikikuwa ngumu kwenye barabara, tunatoka kwenye manyumba, nikawa naonyeshwa funguo hizi mamasta, vile naweza kuunda, vile naweza kutumia, na ikawa maisha yangu nikawa kwa miezi kadha wa kadha, si miezi mingi, tuseme within for 5 months maisha yangu ilikuwa imebadilika sana. Nimekuwa mtu sugu ambaye nikiangalia ukuta hivi kwa mbali, hata ukuta hivi kwa mbali naweza kujua nitaruka namna gani, na nikiangalia mlango naweza jua hii mlango inaweza vunjwa kwa njia gani, inaweza kufunguliwa kwa njia gani. Na ilifika kiwango kwamba hakuna mahali ambapo kwa akili yangu imejaa wizi tu, imejaa uovu tu, kwamba hakuna mahali ambapo chochote naweza kukitazama nikakitazama kwa uzuri. Lakini baada ya hiyo wizi wote ndogo ndogo wa kibabafu nini ndogo ndogo, mwishowe sasa hao waliokuwa na admire walinichukua na kunipeleka kama huko Maligoni View, kwa sababu walishajua nimeanza kuwa mtu ambaye Nina nguvu, nina ujuzi, nina nini, ninaweza kuwa katika nafasi wanayoitaka. Basi mwishowe mmoja alinichukua akaniambia twende, tukaenda huko Elgon View. Tulipoenda huko, maana ni Elgon View ni inaitwaje, ni Elgon View ni estate nyingine ambaye ni kubwa kidogo na ya matajiri kidogo, iko kando ya Pioneer. Na tulipoenda huko ni boma tajiri sana, boma ya magari. Kuna mzee mmoja aliniuliza tu, wewe unaweza kumuua mtu? Nikamuuliza ni kwa sababu gani? Akaniambia mtu akikulipa unaweza ua mtu. Hapo ndio nilimwambia kama upande ya pesa basi sina tashwishi, ila nasema hivyo vyote nasema tu kwa sababu kwa first time sijawahi kufanya kitu kama hiyo. Na nakumbuka mwanzo akinitoa mwanzo akinitoa na kunileta kwenye daraja, na sikujua kwamba ile gari yake nyuma ilikuwa na mtu. Saa hiyo akiniambia sasa napenda ufanye nini, unifanyie hii kazi. Kwa kweli hiyo ndio mtihani ambaye kwa maisha yangu sijawahi kuisahau mpaka leo hii. Sijawahi kuisahau mpaka leo hii. Mtihani ngumu sana ambaye sijawahi kuisahau. Ilibidi nimuulize maswali, ni kwa nini nifanye na ni kwa nini hivyo. Na sikujua kwamba ule mzee ni mtu ambaye anaweza kuwa na bunduki. Hapana. Na hapo ndipo aliniangalia akaniambia, wewe unataka kufa maskini? Akawa ananiambia kama naweza kufa maskini, mambo mingi sana. Aliniambia mambo mingi sana ya kwamba dunia hii wanayoishi ni watu waliyebeba roho yao mikononi. Wenye kusurvive, wenye matajiri wote hawa tunayewaona ni watu ambaye wamebeba roho zao mikononi na ni watu ambayo si watu wa kawaida. Kwa hivyo alinishawishi na kuniambia kwamba iwapo nataka kutajirika, na cha ajabu tena aliniuliza, wewe umetoka familia gani? Na je, wewe unataka kubadilisha maisha? Jamaa alinihubiria ni kana kwamba vile mchungaji anaweza kuenda kutafuta kondoo aliyepotea. Alinihubiria hapo hapo. Nakumbuka ule mtu yuko pale. Kwa hivyo anachotaka, anataka kuona kabisa kweli mimi naweza kumuua huyo mtu ama hapana. Nilijaribu kuruka nikamwambia nipe challenge nyingine. Aliniambia hakuna ingine. Hakuna ingine. Kwa hivyo kama hautaki urafiki na mimi basi usifanye hivyo. Na kama unataka urafiki na unataka kubadilisha maisha yako kuanzia leo, lazima ufanye hivyo. Na ninapokuwa nazungumza hivi, nilifikiria sana mbele na nyuma, na vile nilikuwa napenda maisha mazuri, na akaniambia leo hii iwapo utaweza kumaliza huyu, hautakuwa natumia masilaha, silaha butu wala panga wala nini tena, ila nitakupandisha katika maisha. Utakuwa nakuja kuishi maisha kama yetu, utakuwa na gari, utakuwa na nyumba yako, na sasa wewe kuanzia leo utakuwa kijana wangu ambaye nitakupa utajiri, utakuwa na tajiri sana. Wewe utakuwa mtu wangu wa mkono, na nitakuwa nakutuma kwenye kazi, lakini utakuwa unaenda kwa kazi tu ambaye inayokutuma. Nakumbuka hiyo ni kitambo kidogo, umri wangu ulikuwa mdogo sana, wakati wa nafikiri ni 208 ama 209 pale. Umri wangu ulikuwa bado mdogo sana. Umri wangu ulikuwa bado mdogo sana wakati huo. Lakini kwa sababu ya changamoto na changamoto ya maisha na nimeingiwa na roho fulani, nataka nikwambie, nilifikiria mbele na nyuma, na nikaona huyu mzee amekuwa akinibeba na gari free, ananipeleka out na gari, tunatembea bure, tunakunywa bure, tunakula kila kitu tunataka, tunavaa kila kitu tunavaa.
Hapo hapo ndipo roho yangu ilianza kudunda na kujiuliza. Niliona kana kwamba roho imetoka ndani, haiko ndani ya mwili tena, iko nje. Nilianza kuangalia ni kana kwamba hiyo roho naiona hivi, iko katika juu, iko juu yangu, haiko tena ndani yangu. Lakini si kufanya, niambia sitaki kufanya maamuzi leo, enda fikiria tena. Na alimuua huyo mtu hapo hapo nikiona na macho yangu, akimuua hapo hapo nikiona na macho yangu. Na hapo hapo nakumbuka vizuri, nilitoka hapo aliponipeleka kwa nyumba, nilikaa hapo nikifikiria hicho kitendo kimefanyika kwa macho yangu, hakiishi. Nilikaa kama wiki mzima pale, hakiishi kwa macho yangu, lakini nafikiria ni jinsi gani nitafanya. Nilikaa kama wiki mzima, wiki nyingine mzima nikitafakari maisha nyumbani kwangu. Naona maisha huyo jamaa na magari, ana maploti, ana nini, na ameniambia hii kitu ya kuua hii kwamba nikishaua hapo ndipo atanikaribisha kwenye, atanifanya kuwa mtu wake wa mkono, na nitapata mali, nitapewa gari, nitakuwa napata pesa za kununua plot, nitaishi maisha mazuri. Nilikaa nikafikiria muda mrefu sana, ikawa kana kwamba ni kifungo kingine sikuli. Wiki mzima sijala, nafikiria hiyo maneno. Ilikuwa ngumu kufanya uamuzi. Nataka nikwambie, wacha nifikie hapo kwanza. Tunaporudi nitakuja kukuambia ni maamuzi gani ambaye niliweza kufanya. Kumbuka hii ni safari, ni level nyingine sasa. Nimetoka katika, nilikuwa kwenye level ya ombaomba, level ya kula kwenye mikebe, nikatoka, nikawa level sasa ya nimetoka kwenye level ya kawaida ya kuombaomba kurokota, nimeingia kwenye level ya wizi ambao ni wa wizi wa vibeti. Nimetoka kwa vibeti, wizi wa kukaba, nimetoka kwa kukaba, nimeingia katika sasa wizi wa kimabafu, mapanga na silaha butu. Sasa hii ni level ingine ya tatu, nataka kuingizwa kwenye level ambaye ni ya bunduki. Nitakuja.